Katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu jioni ya leo. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha tena ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi hapa, lakini pia ndugu zetu wengi wanaoabudu na sisi online na wanaoabudu nasi pia kwa njia ya redio mahali mahali duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na siku hii ya leo. Ni siku ya 8 katika mfululizo wa mafungo yetu ya siku 40. Na tazama, tuna kichwa kinachotuongoza mada yetu inayosema kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na tunaongea na tunatafakari hoja kubwa ya kithiolojia katika neno kuu linalotuongoza la kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa 9. Biblia inasema, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? Mungu alimuuliza Eliya swali hilo alipokuwa amelala chini ya mretemu akijiombea nafsi yake afe, alipokuwa amepoteza direction, ameluzi direction. Na tunapoangalia juu ya kusudi la kuwepo, tunataka by the way kuangalia angalau tafsiri fupi kabisa ya kusudi la kuwepo. What is a purpose, a sense of purpose? What is a sense of purpose? Ni kitu gani tunapofafanua hasa juu ya sense of purpose? A sense of purpose au kusudi la kuwepo ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana, mwelekeo na kusudi la maisha yake kupitia malengo yake binafsi, msukumo wa ndani au mchango wa kuleta mabadiliko duniani. That is a sense of purpose. Hiyo ndio kusudi la kuwepo. Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na jioni ya leo pengine ninamalizia juu ya shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako. Shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako, au a sense of purpose attack. A sense of purpose attack. Na hapa tutaangalia juu ya maneno ya watu. Moja ya kitu kinachoweza kushambulia kusudi la wewe kuwepo kwenye ndoa, kusudi la wewe kuwepo kwenye familia, kusudi la wewe kuwepo kwenye huduma, kusudi la wewe kuwepo kwenye karama na kipawa, kusudi la wewe kuwepo kwenye biashara, kusudi la wewe kuwepo kwenye uongozi management, kusudi la wewe kuwepo kwenye siasa, kitakachoweza kushambulia ni pamoja na maneno ya watu. Pamoja na maneno ya watu. Asubuhi tuliangalia juu ya kujiona, kujidhania kuwa panzi au maneno ya kujishutumu wewe binafsi au kujilaumu wewe binafsi. Sasa tutaangalia jioni ya leo juu ya lawama za watu, watu wanavyokulaumu. Hiyo inachangia kuondoa sense of purpose katika maisha ya kwako. Na ninaomba tafadhali usome pamoja nami Zaburi ya 69 mstari wa 20. Zaburi ya 69 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: laumu imenivunja moyo. Laumu imenivunja moyo. Zaburi ya 69 mstari wa 20. Biblia inasema, laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Laumu imenivunja moyo. Laumu imenivunja moyo, nami nikaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Na andiko letu la pili katika kitabu cha Hesabu ule mlango wa 14. Hesabu mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 38. Hesabu mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 38. Hesabu 14 1 mpaka 38, na mimi naotangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, manunguniko, wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, na tumweke mtu mmoja awe akida. Mstari wa 4. Akamwambia, na tuweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini, nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao? Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watakaposikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana wao, Bwana waonekana kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema zako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, Je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani yao, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka, mtakayachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarakana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalolitenda. Mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliorudi nao kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele za Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe na litukuzwe jina lako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Umetukuka, umeinuliwa juu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante e Mungu Mwenyezi, maana unapenda kusema na mioyo yetu. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu na ulitukuze jina lako. Sasa useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Ufungue na fahamu zetu na akili zetu, tujue na maandiko, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa, tunapozungumza juu ya shambulio la kusudi la kuwepo katika maisha yako, a sense of purpose attack, nazungumza juu ya maneno ya watu, maneno ya watu, laumu ya watu wanaoweza kukulaumu au kukushutumu au kukusema kwa namna yoyote inavyoweza kuleta madhara makubwa katika maisha yako ya kawaida. Na watu wengi kabisa wamekwama hapo, wamekwama hapo, manunguniko ya watu, maneno ya watu. Na watu wanasema, si kwamba ni leo, watu wanasema tokea zamani, tangu kabla hujazaliwa watu wanasema, hata baada ya kuzaliwa watu wamesema, kwenye familia yenu watu wamesema, watu walishasema huku hakutakaa, mji huu hautakaa utokee mtu wa maana. Watu wamesema mambo mengi, na watu wanasema na huku wanasubiri. Unaweza ukasikia mtoto amefeli Kwa bahati mbaya pengine alipata malaria wakati wa mtihani, lakini ukasikia shangazi au baba mkubwa au baba mdogo akisema tulijua. Ukisikia wakiwaambia tulijua kwamba hata faulu, ni kwamba walishasema na walikuwa wana negative perspective. Kuna matarajio ya negative ambayo walikuwa wanayatarajia. Sasa tunapozungumza juu ya maneno ya watu, tunaachana na yale ambayo asubuhi tulizungumza ya kwamba wewe unaweza ukawa unajitamkia maneno mabaya, na wakati mwingine unasikia watu wanavyosema, alafu unayaleta kwenye maisha yako na yanaharibu kile cha Mungu, lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha ya kwako. Na watu waliopoteza kusudi la kuwepo, uwe na hakika kabisa, kama unaandika uweze kuandika hili, ya kwamba kwanza kabisa maneno ni roho. Maneno ni roho. Maneno ni roho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, maneno ninayowaambia ninyi ni roho, tena ni uzima. Kama Yesu aliwaambia wanafunzi, maneno ninayowaambia ninyi ni roho, tena ni uzima, uwe na hakika ya kwamba maneno ya watesi wako ni roho, tena ni mauti. With no doubt. Kama Yesu aliwaambia wanafunzi, maneno ninayowaambia ninyi ni roho, tena ni uzima, uwe na hakika basi maneno ya maadui zako na watesi wako na watu wanaotamani kuona ukiharibikiwa ni roho, tena ni mauti, na amebeba mauti katika maisha yako. Sasa maneno ya watu ni maneno yanayouma. Katika Zaburi Biblia inasema, laumu imeuvunja moyo wangu, nikasubiri wa kunifariji wala nisione. Huwezi kujua ya kwamba kuna wakati unaweza ukasikia kuchoka, unaweza kusikia kukata tamaa, unaweza kusikia kama mtu mwenye kisirani, unaweza kusikia kama mtu mwenye hasira, unaweza kusikia kama mtu unayeshindwa kuendelea na majukumu yako ya kawaida. Siku hazilingani. Lakini nataka nikwambie, siku ambayo unajisikia uzito rohoni, uwe na hakika kuna watu wako mahali wanakusema vibaya, ama ni kikao kinakusema vibaya. Na hiyo sense of purpose ina sense, ni sensa, ina sense ndani ya mtu. Mtu ana sensa, ana sense. Kwa hiyo ile sense of purpose inashambuliwa. Unaweza ukaamka mwenye kisirani, sema kwani una shida gani? Yaani hivyo. Hata anasema huyu mtu leo ameamkia wapi? Lakini unakuta sensa ya ndani, purpose of sense. Hiyo sense of purpose imesense, hilo kusudi la kuwepo limeng'amua. A sense of purpose ni kama king'amuzi ndani ya mtu kinachoweza kung'amua juu ya hatima ya maisha yake, na kinachoweza kung'amua jambo linaloweza kuleta mabadiliko duniani. Kwa hiyo mimi mara nyingi naweza nikajua tu hapa kuna ngoma zimekaa zinanisema. Kuna siku mpaka unashindwa kula kabisa, yani huna appetite ya kula, umwi kabisa, umwi hata ukienda kupima. Na kuna wakati mwingine unaweza ukaenda hata hospitali, unapima pressure, unapima sukari, unapima malaria, unapima kila kitu, umwi. Madaktari anakuambia nenda kanywa maji mengi ukalale. Sio kwenda kunywa maji mengi ulale. Kuna ngoma zimekaa kindakindaki zinasema. Na sio wewe peke yako. Inapokuwa na hasa wale watu ambao ni public figures, public figure, mpaka uwe na ngozi ngumu na mpaka pia upate neema ya hiyo sense of purpose ya kujua tu kwamba hata kama wanasema waache waseme, alafu kama unaweza kupata hekima ya kujiombea, ukapata nafasi ukajiombea, ukafanya maombi, ukajikung'uta nafsi na mwili na roho, ukajinenea. Wakati mwingine na kushauri hata ulale usingizi tu, lakini unaweza pia ukakosa usingizi, hata kulala ukakosa usingizi kabisa, hulali. Kuna ngoma zimekaa mahali zinasema. Sasa kama nilivyokuambia, Eliya aliulizwa unafanya nini hapa Eliya? Moja ya jambo ambalo lilimsababisha Eliya kujilaza chini ya mretemu ni kusemwa vibaya kwa mara ya kwanza. Miaka 3.5 alikuwa kwenye faragha. Siku ya mwisho Mungu alimwambia aondoke kwenye nyumba ya mwanamke mjane, na neno la Bwana likamjia Eliya likamwambia, nenda kajionyeshe kwa Ahabu.
Anapokwenda kujionyesha kwa Ahabu, kwa miaka 3.5 alikuwa kwenye faragha, alikuwa hajajitokeza publicly. Kuna watu ambao wana maisha yao ya faragha, anajulikana yeye na mtoto wake na hausigeli na paka wanaokaa kwenye hiyo nyumba, yani ndio wanamjua. Alafu kuna watu wanaojulikana pengine na public, yani society inamfahamu kwa level fulani, labda level ya wilaya, level ya mkoa, hivyo level fulani. Lakini kuna watu ambao ni public figure, wamesogea, wanajulikana duniani, ni habari. Alafu kuna wengine ambao wamesogea zaidi, wanajulikana kwa kiwango cha hali ya juu. Ndio hao tunaosema ni public figures. Na hawa watu ambao wanajulikana sana, ma public figures, ni matatizo makubwa, wana matatizo makubwa kwa sababu mara nyingi wanaangukiwa katika kusemwa. Actually, huko kusemwa kunaendelea kuwapa umaarufu, lakini pia wanaweza kubeba maumivu ndani yao. Sasa wana psychology wanasema moja ya mambo ambayo alimsababisha Eliya kujisikia vibaya alikuwa amekaa kwenye faragha miaka 3, lakini alipotoka publicly alifanya tukio ambalo lilikuwa ni habari ya mjini, yani ni habari ya mjini, na aliwaua manabii 850, na kwa hiyo habari zilikuwa zinaenea. Lakini pia aliushusha moto kutoka mbinguni, aliomba moto ukashuka kutoka mbinguni live. Kwa kila mtu aliyekuwa nyumbani anamweleza mke wake, Eliya leo, Eliya leo, Eliya leo, Eliya. Na Ahabu naye akawa anamueleza mke wake. Napenda kweli wanaume ambao wakitoka kwenye tukio lazima wakawaeleze wake zao. Wapo wanaume wachache, hebu punga mkono pamoja na mimi. Wapo wanaume wachache ambao kila tukio akitoka mke wake anapata habari mapema, unajua leo. Sasa na Ahabu naye alipofika nyumbani akaanza kumweleza mke wake anaitwa Yezebeli, unajua leo Eliya alifanya mambo ya ajabu, ameomba Bwana, moto ukashuka kutoka mbinguni. Kulikuwa kuna mechi, sio ya mpira, ni mechi ya miungu, waganga na Eliya. Hiyo mechi upande mmoja ina watu 850 na hii ya upande wa pili ina mtu mmoja. Sijawahi kuona mechi kama hii. Hii ya mtu mmoja ikapiga 850. Kwa hiyo watu wanaeleza, kila mtu anamueleza mke wake nyumbani. Sasa kwenye society, hata kama jambo liko positive, kuna ngoma zinainukaga na negative. Anasema hapana, huyo sio Freemason. Hapana, huyo hapana, huyo hapana, hiyo sio, hiyo sio, hiyo sio. Kwa hiyo hata kama jambo ni jema, yani kama viongozi wa serikali, wawe mawaziri, wawe wabunge, awe rais mwenyewe, yuko very positive katika mambo fulani, lakini utasikia ngoma ziko kijiweni tu, zimepinda kuliko dawa ya mbu, lakini utasikia zimeinuka hapa, anauza nchi. Hapana, hiyo ni siasa. Hapana, hiyo, yani hivyo. Sisi tulimpelekea, actually niliongoza kamati mwenyewe kwenye ibada yangu ya shukrani kule Kondeni Matala ya kumnunulia baba askofu gari, mkuu wa kanisa. Lakini watu, ni jambo very positive, lakini watu, mkuu wa kanisa alituambia pale pale nyumbani kwake, akaniambia kuna watu walishasema nimeitwa na rais Ikulu nikaenda kupewa gari, which is wrong. Tumeripoti kitu kingine, lakini watu wana negative perspective. Na wengine nikaona kwenye mtandao wamecomment, gari kubwa namna hiyo, gari la hela nyingi namna hiyo, mchungaji gani anatembelea gari kubwa namna hiyo, mbona lisingeuzwa akapewa maskini? Yaani ninyi mtembelee magari mazuri, wachungaji tuuze tuwape maskini. Alafu nikaangalia kwenye ule mtandao nikasema hivi hakuna hata Wakristo wakatoa comment, yani hakuna hata wa KKKT. Nikaona kama wengi walikuwa mrengo huo huo. Nataka gari iuzwe apewe maskini. Mchungaji atembelee baskeli, kwa maskini mtawamaliza. Hata Yesu alisema maskini mnao siku zote. Kuna mama mmoja alikuja akavunja kibweta cha marihamu, akampaka Yesu miguuni mafuta ya thamani. Lakini pale pale ni kitu ambacho ni very positive. Lakini pale pale Yuda akainuka na negative, akasema bora yangeuzwa alafu akapewa maskini. Kwa hiyo mimi nikamwambia baba askofu, hizi ngoma zilianza kusema hata na Yesu. Alipakwa mafuta tu, sema yauzwe, yapewe ikabidi hapo Yesu ajitetee, akasema maskini mnao siku zote, lakini mimi hamna siku zote. Huyu mwanamke amefanya jambo la maana, msimtaabishe mwanamke. Sasa kama Yesu mwenyewe alikataa mafuta yake yasiuzwe, nyie mnataka hebu punga mkono pamoja na mimi alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao wana uchambuzi wa mambo negative. Umeongea positive, Lakini wao wanachambua negative na wana negative mindset. Kwa hiyo Elia alipambana na hizo nafsi, watu ambao wame lose sense of purpose, watu waliopoteza kusudi kwenye maisha yao. Wanaweza pia wakaua kusudi kwenye maisha ya kwako. Nasema mchungaji, unamaanisha nini? Musa alikuwa na kusudi, alikuwa na sense of purpose ya kuwapeleka watu kutoka Misri kwenda Kanaani. Lakini watu waliokuwa naye walikuwa wamepoteza sense of purpose, walikuwa wamepoteza kusudi, na wakampoteza na Musa. Akaenda akafia mlima Nebo. Mungu akamwambia hautakwenda Kanaani watu hawa kwa sababu ulinikosea na ulishindwa kunitukuza katikati ya watu. Nataka kusema nini hapa jioni hii ya leo? Sasa nataka kuzungumza hivi. Kama nilivyosema, maneno ni roho. Lakini watu waliopoteza kusudi la kuwepo, a sense of purpose, wana maneno ya kufisha. Wana maneno ya kufisha. Na wanaweza wakafisha kwa sababu wana uwezo na wanaishi kwenye negative mindset. Na wanaweza wakawafisha wale ambao wana positive mindset. Sasa watu ambao walisimama kwenye kusanyiko la wana wa Israeli katika maandiko niliyosoma mistari 38 katika kitabu hiki cha Hesabu, walitumwa tume ya upelelezi watu 12, lakini 10 walikuwa wana negative mindset. Walikuwa hawakubaliani, hawaamini kwamba wanaweza wakaendelea, na walikuwa wamepoteza sense of purpose. Walikuwa wamepoteza kusudi la wao kuwepo Kanaani. Kusudi lilikuwa limepotea. Na hawa wawili wakabakia, ambaye ni Yoshua pamoja na Kalebu, walikuwa wana roho nyingine ndani yao. Na mimi ninakuombea jioni ya leo ujitahidi uwe na roho nyingine ndani yako. Yaani uwe na roho nyingine, uwe na roho nyingine kuliko ile ya mashangazi yako. Yaani lazima uwe na roho nyingine. Uwe na roho nyingine mbali ya wale ndugu zako, uwe na roho nyingine. Uwe na roho nyingine tofauti na organization unayofanyia kazi, uwe na roho nyingine. Uwe na roho nyingine tofauti na watu na waumini wa chama fulani cha siasa, uwe na roho nyingine. Uwe na roho nyingine. Yaani na uilinde hiyo roho nyingine, kwa sababu hiyo roho nyingine ndio hiyo tunayoita kwamba ni sense of purpose. Yoshua pamoja na Caleb walikuwa na sense of purpose. Wanajua Mungu aliyetuleta mpaka hapa atatuingiza katika nchi hii. Na Caleb na Yoshua anawaambia hawa Wakanaani watakuwa chakula chetu. Twende, tunaweza, twende tuwapige, tunaweza bila shaka. Lakini ndani yao walizidiwa na watu 10. Ni kati ya watu 10 alafu na ni watu wawili wanaongea positive na watu 10 wanaongea negative. Ninakuombea usimame kwenye upande wa watu wale wawili. Roho ya Yoshua na Kalebu iwe juu yako, alafu piga makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nataka niseme unapoenda katika organization yoyote, ama umemaliza kazi, umeajiriwa, umeanza biashara, umeenda kwenye biashara sokoni, umekuwepo kwenye familia, umeolewa au umeoa, unapokutana na kila society ambayo ni mpya au jamii ambayo ni mpya, uwe na hakika ndani yao kuna watu ambao wame lose sense of purpose. Sasa kimsingi unafanya nini? Unafanyaje unapokwenda kwa mahali na ukakuta wale watu walioko pale wame lose sense of purpose? Unafanya nini unapokuwa Yoshua na Kalebu katikati ya watu ambao wanakataa kwamba haiwezekani sisi kwenda Kanaani? Unafanyaje? Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona, nimeona watu ambao wameolewa kwa mfano, na wakakuta familia zina maneno kabisa. Alikuwa na discipline nzuri sana, lakini akakuta familia zina maneno, akakuta zina hizo negative mindset.
Na akakuta zimekufa, sensa zote zimekufa, hawana sensa, familia zote sensa zote zimekufa. Hata ukigusa hivi hamna sensa, yani sensa zimekufa vibaya mno kwenye familia. Na wewe umeolewa humo ndani au umeoa kwenye hiyo familia. Walio wengi wanaowezaga kubaki na roho yako na roho nzuri na tabia nzuri ni wachache. Lakini walio wengi wanaweza wanaingia tena wanakuwa wabaya tena kuliko ile familia sasa. Yaani anakuja wifi, anakuja kama Mike Tyson. Yaani anakuja wifi mmoja alikuwa mdada mzuri tu. Yaani hata wazazi wake anasema mtoto wetu hakuwa hivi. Yaani hiyo ngoma inaenda imejipanga vibaya mno. Yaani inaweza ikaanza na mazoezi chumbani ya kubeba chuma. Na lazima awadhibiti. Anasema mnanionea, mnanionaje kwa mfano? Yaani amekutana na ngoma zimezima sensa zote, yani humo ndani familia nzima hazina sensa. Zimezima, ziko manually. Hebu punga mkono wako pamoja. Ziko manually. Yaani piga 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 hivi. Kwa hiyo unapoingia kwenye familia namna hiyo, ghafla unajikuta na wewe sasa ile sense of purpose inashambuliwa. Kusudi la wewe kuwepo kwenye ile nyumba kama mwali, kama shemeji, kama newcomer uliyeleta baraka, na wewe una mute. Nasema hawa wajinga hawa hawezi kunisababishia matatizo, na mahari nimetoa, alafu wanaletewa mambo ya kipuzi. Yaani unajikuta kwamba hapa wewe watu wanakuona sasa, mbona huyu jamaa alikuwa na discipline kubwa sana kabla hajaoa? Mbona alikuwa na discipline kubwa sana labda kabla hajakaa sana kwenye familia yetu, lakini amekutana na ngoma zimezima sensa zote, na yeye mwenyewe anaharibika. Na unaweza ukawa mbaya kuliko hata wale watu uliowakuta pale usipoangalia vizuri. Unaweza ukawa mbaya vibaya mno. Unaingia wewe umetoka kanisani, umeombewa, umeleta na mtaji wako, umeombewa, umefika kwenye biashara, umekuta kodi ya serikali ya TRA wamekuwekea kodi hizi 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 hizi, na unaweza kulipa, na pengine umelipa mwaka mmoja na faida umepata. Ukakutana na wafanyabiashara, sensa zote za kodi zimezima. Yaani sensa zote zimeharibika. Na ngoma zinaendaga kwa mizimu huko, zinaenda kutambikia kwa miungu ya uongo. Wengine mafreemason wanaanza kukwambia hapa tunapigaga hivi, unaanza hapa tunapigaga hivi, hapa tunafanyaga hivi. Wewe huwezi kwenda mahali hapa. Unasahau Mungu wako ni mtakatifu, ni wa madhabahuni, na Mungu wako atakubariki, kwa sababu kulipa kodi ya serikali ni kujipatanisha na ardhi, ni kujipatanisha na nchi, ni kujipatanisha na ardhi na nchi unayofanyia biashara. Na unapoacha kulipa kodi na kuanza kufanya mambo mengine ya ajabu ajabu, unajiondolea self discipline, na Mungu hashiriki katika udhalimu. Sasa unajikuta wewe unafilisika. Ukienda unakuta ngoma zinaendelea, lakini zile zinatambika, na miungu yao ni mashetani, ni baba wa uongo, ni watu wa hila. Na wewe umetoka kwenye madhabahu na unakuja kwenye madhabahu hapa. Juzi nilimwombea dada mmoja ofisini kwangu, nikamwonya. Bahati nzuri alikuja kuungama. Akaniambia, mchungaji, naomba kwanza unirudishe kundini. Niambia nini? Ananiambia, unajua nilifika nikafundishwa. Mi mwaka wa kwanza nimeenda vizuri. Mwaka wa pili nimejenga nyumba yangu Mbezi Beach. Mwaka wa tatu si nimefungua biashara nyingine Mwanza. Mwaka yani nimefanya miaka mitano mchungaji, nilikuwa nakuwa kila, na kweli kila mwaka ananiletea ripoti anakuwa. Miaka miwili iliyopita amefilisika, amenyang'anywa masoko kibao. Namwambia nini? Ananiambia unajua kuna dada mmoja sijui alikuja kama pepo. Unaona sasa walokole kama pepo. Nikamwambia kama pepo la namna gani? Ananiambia unajua, akaanza kunifundisha ni forge receipt. Kwa hiyo tukawa tuna forge receipt za malipo hewa. Tukaanza kusaje receipt za malipo hewa. Mwisho zimekutikana, sasa nina kesi, ninaanza na yani mchungaji, yani nikamwambia kwanza wewe utubu, kwanza urudishwe kundini, lakini pia cha mtema kuni pia unacho, kwa sababu you must pay the cost of mistake you did. Sasa watu walio wengi wanaenda hivyo. Unaanza vizuri, unakutana na ngoma zimezima sensa, zinakupa ndulele. Hebu wewe unajifikiri tunauzaga bure, weka na ndulele. Unaweka ndulele kwenye mandazi, unaweka ndulele kwenye chapati, unaweka ndulele kwenye meza yako. Ninginiza na hiki hapa. Alafu unavurujikiwa. Na wale waliojifunza uchawi kwenye biashara wanakuaga wachawi kuliko wale wachawi waliozaliwa kwenye uchawi.
Na ndio maana nawaambiaga siku zote, mkirogwa na Mchaga, umeisha. Bora urogwe na mtu wa Sumbawanga au mtu wa Kigoma. Akikuroga Muha, mtu wa Kigoma au mtu wa Sumbawanga, we na hakika unaweza ukaaguliwa ukapona. Lakini urogwe na Mchaga, kwa sababu hawana asili ya uchawi. Wakichukua na hilo gunia, hawajui kupima dozi kwamba wewe angalau mchana utapiga piga chafya, jioni utapata kizunguzungu angalau. Yani wale wakipewa kwamba karoge fa kabisa uende kwa arum, yani hivyo, yani wanahakikisha wamekung'uta hilo gunia lote la uchawi. Yani hunyoki, dakika 5 umeshalaza. Amemaliza shughuli, hajui dozi ya wachawi. Lakini huko mikoa mingine, unaweza angalau akakupa mpaka saa 6. Sense of purpose. Kwa hiyo wakati mwingine unapoishi, unapopangwa kazi, umepangwa wizarani, unakutana pale, umepangwa pale ni newcomer, umekuja na pale wizarani, umekuja na mawazo, unataka kubadilisha wizara, unataka kubadilisha taasisi, una mambo yako, una maono, una vision kwenye chama, kiwe chama cha siasa, kwenye taasisi kama hizi, unatumwa kwenye parokia kama hivi au sharika kama hivi, unafika pale unakutana na ngoma zimezima, hakuna mwenye sensa hata mmoja, yani ngoma zimezima. Kwa hiyo nakukaribisha wizarani bwana. Tuko hapa tangu mwaka wa 70. Yaani mtu anakukaribisha, anaambia tuko hapa tangu mwaka wa 70. Wapo wengi walikuja kuja na moto kama wa kwako na wakazima. Kabisa. Unajua hata wachungaji hawa vijana walikuwepo wengine tuliwaonaona mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu wakazima. Ni kweli wanazimaga. Usifikiri ni uongo. Wanazima na wanaweza wakawa wabaya vibaya mno. Kuna wachungaji ambao walikuwa wanazungumza habari za uamsho na maombi, wakizimikaga wanakuaga wabaya kuliko mpinga Kristo. Hawataki kusikia hizo habari za maombi tena, wala hawataki. Kwa nini? Walikutana na sensa ambazo zimeungua zote, hazina fuse, zimekata. Kwa hiyo unajikuta pale wizarani unaenda, unajaribu kuact mwaka wa kwanza, unajaribu kuact mwaka wa pili, lakini unakutana na hiyo upinzani mkubwa wa nafsi za watu. Watu hawataki, watu hawaendi. Anakuambia hivi hapa hatuendagi hivi, hivi hapa hatuendagi hivi, hii nchi haiendagi hivi, hivi haiendagi hivi. Kwa hiyo unajikuta sasa unaishia mahali pagumu. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, kuna gharama ya kuwa Joshua na kuna gharama ya kuwa Caleb. Kuna gharama ya kuwa Joshua na kuna gharama ya kubakia kuwa Caleb. Na wale watakaorithi nchi ni wale watakaobakia na roho nyingine. Kama unataka achievement mahali popote, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivilindavyo. Linda sana moyo wako. Linda sana moyo wako. Na uhakikishe unasimama katika zamu yako. Mungu atakuinua tu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Mungu atakuinua tu. Mungu atakuinua tu. Si mwanadamu anayeweza kukuinua, lakini Mungu atakuinua tu. Na unajua watu ambao wame lose sense of purpose kwenye organization yoyote, walio lose sense of purpose kwenye organization yoyote ni watu ambao saa zote wamekaa kushambulia. Yaani utapata mashambulizi ya fitina, ya wazi, ya kila kitu. Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho ndani yako ni uhai, una sense of purpose, una kusudi la maisha ya kwako. Kwenye familia wanakushambulia wote, lakini ukiangalia zile ngoma zote kwenye familia zinakuhitaji. Wakilazwa hospitali ulipe bili, ulipe ada, lakini zinasema mpaka zinaacha mdomo hapo mlangoni, zenyewe zinalala asubuhi, zinalala usiku, zinaamka, zinasema. Lakini nachokuomba na ninavyokuomba hapa, usijaribu kuwadampu, usiwatupe. Hawana mtu mwingine wa kuwasaidia. Wewe ni Yusufu kwenye hiyo familia. Hata kama wanasema kiasi gani, waache, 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 waache. Hawana kitu chochote. Wasibadilishe moyo wako. Usichukie kwenu wala usichukie wa kwenu. Sema amina. Najua wale ambao ni vichwa kwenye familia, they know namna ambavyo unajitahidi kufanya kila jema, lakini hizo ngoma na wewe huna nafasi ya kusema kwa sababu una mzigo umekwama bandarini, una kodi za kulipa, una bili za kulipa, una mahangaiko, unalala kwa kuchelewa, unaamka asubuhi, una majukumu mengi. Alafu kumbuke ngoma hazina kazi.
Hazina shughuli, bili yote inatoka kwako. Yaani ngoma hazina kazi. Wakiamka wanapigiana simu, ehe, umeamkaje? Haya, na huyo mfadhili wa familia, si Marekani inasemaje? Yaani hivyo kuna yaani hivyo. Sijui yuko Marekani wanasemaje? Yaani hivyo. Mimi nilisikiaga wanasamia si Marekani, Marekani mpaka Marekani iseme. Kuja kujua Marekani ni mimi, nikachoka nasema Mungu. Hapa kuna kitu kinaendelea bila Marekani kusema. Baadaye kuja kujua Marekani kumbe mie. Oh my God. Kwa hiyo nataka nikwambie unaweza ukashambuliwa ndani yako. Lakini namna gani unaweza ukasimama kwenye kusudi? Kuna gharama ya kuwa Joshua na kuna gharama ya kuwa Caleb. Never change your mindset. Usijaribu kubadilisha. Biblia inasema ushindeni ubaya kwa wema. Siku zote ushindeni ubaya kwa wema. Ubaya ni mkubwa sana, lakini ushindeni ubaya kwa wema. Na usije wewe ni nuru, utalikimbiza giza na giza litaikimbia nuru. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nilifanikiwa kukutana na kijana mmoja Mwafrika katika nchi hizi za Afrika huko kwenye huduma yangu ya kichungaji. Na alikuwa ni mtoto wa mjane. Mama yake alikuwa mjane, baba yake alifariki hajazaliwa bado. Mama alikuwa mjamzito. Mama aliishi kijijini kwa shida na aliishi kwenye mapambano ya familia. Mume wake alifariki akiwa bado ni binti mdogo. Kwa hiyo alikuwa na mapambano makubwa sana kwenye familia. Na unajua masuala ya Kiafrika. Kwa hiyo huyu mtoto akakua, baadaye akapelekwa mission na mapadri wa Roman Catholic wakamsomesha, akakulia mission. Mungu akamsaidia akasoma mambo ya diplomasia, baadaye akawa balozi katika nchi fulani. Akiwa kule akaibua mradi mkubwa sana wa kuondoa umaskini, kusaidia masuala ya elimu, kusaidia masuala ya kuondoa na kupunguza umaskini vijijini. Na yeye alikuwa anatamani kuitumikia nchi yake. Na akapata project kubwa sana ikiwa chini ya Umoja wa Mataifa. Project kubwa sana. Na baadhi ya mabilionea ambao walikubali kuwekeza kwenye hiyo project kwenye nchi yake. Kwa hiyo haraka sana akiwa kule kwenye nchi alikuwa anawakilisha kama balozi. Akawasiliana na waziri ambaye ni bosi wake, waziri wa mambo ya nje, lakini pia waziri anayehusiana na masuala ya jamii. Akatoka kule akaja kufanya nao kikao. Kwenye the first kikao cha kwanza cha kujadili, moyo wake ulilelewa mission. Ana moyo wa dhati, anataka hata aisaidie nchi yake iliyomfikisha hapo. Na ana uchungu na umaskini kwa sababu yeye ametoka kwenye umaskini. Anakutana na mawaziri na makatibu wa wizara. My God, wamekosa kitu kinachoitwa sense of purpose ya wao kuwepo hapo. Wakamwambia kwanza tunataka wakakaa kikao cha hawajadili namna gani hiyo miradi itafikia huko vijijini. Wanajadili ni bilioni ngapi za US dollars zinakuja, alafu mgao utakuwaje? Yaani agenda ya kwanza mgao. Asema mchungaji, nilijikuta niko chini ya meza natetemeka. Naambia mnasemaje? Anasema ndio mgao. Akamwambia na dogo, hii issue uikubali au usikubali, wewe tutakuondoa, tutakufaya. Yaani kuna lugha inatumikaga huko inaitwa tutakufaya. Hii tumeshajua hii deal, kwa hiyo tutakufaya. Anaambia hivi hamuogopi? Yaani wanamwambia tunaogopa nini? Ni nini cha kuogopa? Tuko hapa kwa sababu gani? Wewe unatuletea matatizo gani? Wewe dogo utakuja kufa na njaa. Anasema mimi nimesomeshwa kwa shasema huko huko. Alimaliza kile kikao bila kuridhiana nao, akarudi kwenye nchi aliyokuwa anawakilisha hiyo nchi kama balozi. Anajaribu kwenda kuona namna gani afanye. Wamefika kule, washapeleka fitina kwa president atengue uteuzi wake. Haraka sana, hafai. Na wameungana na wameweka na ushahidi. President anaambiwa ukipiga simu hapa utapata ushahidi. Ukipiga hapa washajipanga kama unajua ile draft ile ya kucheza draft hivi, unaenda mpaka unaingia kingi. Ngoma zimeshajua unaenda hivi, ile kingi, ile draft unakula mbele na nyuma. Yaani ngoma inaenda ka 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 inarudi tena ka. Watu washaweka draft, washamaliza habari. Huyo kijana anashangaa, balozi anapewa barua.
Wakamuondoa pale. Ilikuwa na uteuzi na aondolewe, lakini ikaonekana apelekwe kinchi kingine. Kwa hiyo akapelekwa kinchi kingine cha ovyo tu. Alafu wale wakaweka mtu ashaandaliwa, mtu atakaye kwenda pale ambaye ame lose your sense of purpose, aende pale. Lakini yule dogo ni muombaji, akaomba vibaya mno. Halafu akajua kabisa president hana habari. Mambo yakaenda yakaenda yakaenda, lakini baadaye Mungu akampa neema from nowhere, wakajikuta kwamba wamekutana kwenye nchi ambayo alimtuma kwenda president, naye akawa ameenda kule safarini, na wakapata nafasi ya privacy. Unajua kuna nafasi ambayo kama balozi rais amekutembelea, unapata nafasi, wewe ndio unakuwa mwenyeji wake. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza akapata nafasi ya kukaa naye, akamweleza A B C D, na nenda kaangalie hiki na hiki na hiki. Akiwa pale pale president, na bahati nzuri upate mtu ambaye ana moyo wa utendaji. Haraka akabadilisha, akasema nimeona haya mambo. Kwa hiyo hawa wakajikuta wameondolewa kwenye position, wamepoteza kila kitu. Na yule dogo badala ya kuwa waziri akawa, badala ya kuwa balozi akaja akawa waziri wa mambo ya nchi. Ni gharama, ni gharama, ni gharama kubakia kuwa Joshua, ni gharama, ni gharama kubakia kuwa Caleb. Sense of purpose. Unawezaje kuendelea kubaki nayo kwenye taasisi ambayo haina, yani kuna watu wanakuwepo kwenye taasisi lakini hawajawahi kuwaza taasisi, hawana huruma na hiyo taasisi, hawana mpango na hiyo taasisi, lakini wapo pale kama ceremonial, wako pale kama watu wa kawaida. Unawezaje kusimama na vitu kama hivyo? Lakini kuna gharama ya kuwa Joshua. Mwisho, kwa msaada tu, kwa sababu mimi ni mchungaji na kazi yangu ni kuwasaidia watu. Kama kuna mahali ambako Mungu anataka kukupeleka, utafika. Utafika kabisa. Kama kuna kiwango cha huduma ambayo Mungu anataka kukupeleka, kiwango cha huduma, huna haja kuua huduma za watu wengine. Never ever. Never. Kama kuna kiwango cha karama Mungu anataka kukupeleka, usihangaike kuharibu karama za watu. Sijui ni uimbaji, sijui ni maombi, sijui ni sifa. Wewe unapanda saa zote huko kwa mwalimu wa kwaya, yani unapiga chai, mwalimu kwaya upite nyumbani, nina jambo lako, upite nyumbani, nina Kisa unataka kuwa solo eti. Paka uhakikishe dada mmoja pale ambaye anaimba solo umemuondoa kwenye kwaya. Paka uhakikishe kwamba kijana mmoja anaimba solo umemuondoa pale kwenye kwaya ili wewe uwepo. Kila siku mwalimu pita chai, mwalimu happy birthday. Ngojeni ninywe maji, nimechoka mimi. Na inaweza ikawa kama ni tabia, inaweza ikawa kama ni tabia kabisa ya kwamba mahali unakotaka kufika unaanza kuangalia kwanza watu. Nimuondoe nani? Nimuondoe nani? Nimuondoe nani? Nimuondoe nani? Kwenye biashara nimuondoe nani? Nimuondoe nani? Nimfanyie fitina serikalini, nimfanyie fitina TRA, niende hivi, nifanye hivi. Yani wewe unahangaika na majina ya watu wakati umebeba maono ili ufike mahali ambako Mungu anataka ufike. Huna haja. Unaweza kabisa kuwa na furaha bila kuondoa furaha ya watu wengine. Unaweza kuwa na ushindi bila kuharibu maisha ya watu wengine. Unaweza kuwa na influence na jina bila kuharibu majina ya watu wengine. Inawezekana. Unasema una maana gani mchungaji? Biblia inasema hivi, ukitenda vyema utajipatia kibali. Fanya yaliyo mema utajipatia kibali. Kama ni kwa rais ataiona kazi yako atakuteua. Lakini mambo ya kupandikiza fitina kwenye chama, yani kazi yako ni fitina, ni fitina. Yani fitina ulionayo ni kubwa, kisa unataka kuwa mkuu wa wilaya, unataka kuwa mkuu wa mkoa, unataka uteuliwe kwenye uteuzi wa mawaziri, baraza la mawaziri, unataka uteuliwe ugombee kwenye jimbo, lakini una maneno ya kufisha na ya kuua. Hawa watu walifia jangwani. Mimi sijawahi kuona watu ambao wamefikiri kuwaondoa wenzao ili wao wabaki. Hawakuwahi kubaki, walikufa wakaisha. Walikufa wakaisha. Kwa sababu ubaya ni alibadili, lazima ukurudie. Hauwezi kubakia the same, haiwezekani. Kwa hiyo Ni maombi yangu jioni hii ya leo, na Mungu akusaidie ufike mahali pa kuhakikisha unafanya vyema. Ukifanya vyema unapata kibali. Hebu niwekee kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7. Tenda vyema ujipatie kibali. Tenda tu vyema. Kama ni nafasi ya uteuzi itakujia tu. Kama ni cheo utapanda tu. Lakini huko kwenye jamii, huko kwenye jeshi, huko sijui kwenye society gani, sijui kwenye taasisi ipi, kazi yako ni kupandikiza fitina usiku na mchana. Biblia inasema hivi, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una ghadhabu? Hapo ofisini, kazini, kwenye chama cha siasa, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Yaani ushakuwa na makunjamano mpaka unataka kuotesha matuta ya viazi kwenye uso wako. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Dhambi ipo inakutafuta. Ukitenda vyema utapata kibali. Lakini ukiamua kwamba unataka kuua maisha ya watu, waingize wengine kwenye kesi, waingize wengine kwenye matatizo, walete wengine kwenye mauti ili wewe upande, ninakuhakikishia kabisa, ninakuhakikishia hautaenda mbali. Kwa sababu dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Na hawa walifia jangwani, walikufa mbele za Mungu kwa tauni, watu 10 wale wapelelezi, akabakia Joshua na Kalebu. Na mimi nakuombea uwe upande wa Joshua na Kalebu. Unajua jamani, maisha ya Kiafrika hapa yalipofikia ni pagumu kweli. Ni pagumu sana. Yaani mfanyabiashara anaamini mpaka amuue mfanyabiashara mwenzake, amuondoe kwenye soko ili yeye aweze kuendelea na soko. Unaweza kupata soko lako na ukaendelea bila kuharibu masoko ya watu wengine. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana kupata uteuzi na kupata cheo bila kuharibu maisha ya watu wengine kisiasa au kuharibu jina la mtu. Inawezekana. Inawezekana. Wapo watu waliosimama wakafanya mambo makubwa duniani. Mimi nakumbuka wafanyabiashara wawili, nilikuwa Washington DC juzi, na nikawa na rafiki yangu mmoja akawa ananipa, huyo rafiki yangu sio Mtanzania, ni Mwafrika diaspora anayeishi huko, ni Mghana. Ni Mghana. Akawa ananipa kisa kilichotokea huko Afrika ya Kati. Sema kulikuwa kuna wafanyabiashara wawili wakubwa sana, wakubwa, wakubwa sana. Sasa wameenda, wameenda, wameenda katika biashara zao. Moja ya biashara ikawa ina soko kubwa sana. Mmoja akawa anaenda na yule rafiki yake, walianzisha biashara pamoja, ni kama jika, na ni marafiki, wanajuana, wanafahamiana, yani hivyo ni marafiki katika biashara na wana influence kubwa sokoni. Ni watu ambao wanahudumia almost karibu bara la Afrika katika mambo mengi. Sasa na wanafanya biashara za kimataifa nyingi huko Arabuni, China, Japani, Uingereza, Marekani yenyewe, wanafanya biashara kubwa tu. Lakini mmoja akaangalia mwenzake anavyokwenda kwa spidi, roho ya Kaini ikamuingilia, akataka apande, yani kumuovertake na kuovercome ile biashara, kuichukua ile biashara. Afanye nini sasa? Amehangaika, amehangaika, watu wakamwambia, bwana, ushahangaika kuroga, ushahangaika na soko, ushajitahidi kupiga mzigo, hii ngoma, huyu rafiki yako huyu anapanda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo ili angalau uweze kuhakikisha unafikia malengo yako, yani ufurahie maisha, huyu jamani wa kuondoa, ondoa uhai. Unajua kuna watu ambao wanaweza kuhangaika kukuroga, wakahangaika kukufitini, wakikushindwa kabisa, poison, bora wakuondoe juu ya uso wa nchi. Na huyu jamaa akafika hapo akasema, akafika mahali akasema basi. Kwa hiyo akajitahidi, akaorganize majambazi vizuri. Wale ambao ni majambazi huko na kwenye magrupu hizo nchi ambazo zina magrupu ya magaidi, watu wanaweza kuvamia na kuua bila huruma. Tanzania hatuna hiyo spirit. Tumpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Kwa hiyo akatafuta mavikundi hayo ya ugaidi, mavikundi ya kuua, akalipa fedha kila kitu, na usiku ule akahakikisha kwamba yuko nyumbani. Alikuwa anamuua yeye na watoto wake, yeye na watoto na mke, na watoto walikuwa likizo. Yaani anataka kuondoa hiyo familia hivyo, alafu yeye sasa aweze kuingia sokoni afanye biashara kwa amani. Kwa hiyo akatumia wale majangili, akawatumia wale majambazi, akawatumia address vizuri sana.
Na wale wakapokea address vizuri sana. Kama ni bangi wakavuta vizuri sana. Halafu wakaondoka. Nchi nyingi zinaongozwa na address, anwani. Yaani hivyo watu wanatafutana kwa address. Sasa wakafuata ile anwani hivyo, address inawapeleka, inawalocate nyumba ya kufika. Wale wamefika usiku. Kwa hiyo walichokifanya ni walikuwa na mabomu ya kuataki vibaya mno na yani ni kuua na kumaliza hivyo. Kwa hiyo wakafanya ile kazi yao vizuri kulingana na address waliokuwa wamepewa, wakiamini, na kwa kweli walihakikisha hakuna mtu aliyepona mle ndani. Kila kitu kimeisha. Kila kitu watu walifia mle ndani. Unajua what happened? Alitoa address, wakati ana send address, kumbe kuna rafiki yake mwingine alikuwa anamtembelea nyumbani, akawa amemtumia address ilikuwa online. Unajua kutuma message ile ina hang pale ya Google. Alafu alipokuwa anaituma kumbe katuma ya kwake. Shauri yako. Na wale wanachofuata wao ni address, sio kitu kingine. Kwa hiyo walikuja na nyumba na location, kila kitu. Wakafika pale wakafanya kazi yao. Asubuhi kuamka, yule aliyekuwa uawe amepona, yule aliyekuwa auwe mwenzie kafa. Kumbe hata ninyi mnaweza kupiga makofi hapo. Kwa nini? Ubaya ni alibadili. Akafa. Alichokuwa anakitafuta ni nini? Ni nini hasa ambacho unahangaika nacho kiasi hicho cha kuharibu maisha ya watu wengine? Ubaya ukamrudia. Lakini yule mwingine ndio akamiliki soko, akazidi, akaongezeka. Tulikuwa tunazungumza, akanishangaza, akaniambia, mchungaji, hivi vitu huku duniani vipo. Namna gani unaweza kuishi na mtu ambaye ame lose sense of purpose, amepoteza kusudi la kuwepo, na wewe ukabakia ukiilinda lile kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako? Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Oh my God, oh my God. Bwana amekupa chanjo, yeye amekupa vaccine, amekuchanja na chanjo ya neno lake. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako pia hautafanikiwa. Washindi wachache wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele. Hivyo vigelegele havitoshi, piga tena Yesu asikie. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako pia hautafanikiwa. Na Mungu atailinda hiyo sense of purpose ndani yako. Hilo kusudi la Mungu litasimama daima. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Tusichoshane, simama kwa miguu yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Leo ni siku ya 8. Naomba uchukue diary yako. Kama kuna vitu ambavyo nataka nianze kuzingatia na mimi niokoke, ni muda. Na ibada yetu inapaswa kuisha saa 2.